Sikitika sana mimi pamoja na wenzangu,
Mtoto wa miaka 10 kutoka kijiji cha Kakese, kata ya Kakese, halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ameuawa na watu ambao hawajatajwa majina wakati akiwa anachunga ng'ombe. Akiwa katika mkutano wa hadhara katika kijiji cha Kakese, kata ya Kakese, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amesema tukio hilo limetokea Oktoba 24, 2022 wakati mtoto huyo akiwa machungani na ndipo alipokutana na watu hao kwa lengo la kuiba ng'ombe wanne waliokuwa wakichungwa na mtoto huyo. Nikinukuu maneno yake amesema pengine aliwatambua na wenyewe wakamtambua, kwa hiyo wakaona ili kufanya namna gani ishe ni kufanya ukatili kwa kiumbe kile. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo amesema DC Jamila. Aidha ameendelea kwa kusema kwamba ng'ombe hao wamepatikana na wahusika wote wamekamatwa. DC Jamila ametoa pole kwa familia iliyokumbwa na kadhia hiyo, huku akiwaahidi wananchi kuwa serikali itaimarisha ulinzi na wote wanaovunja sheria watachukuliwa hatua. Mwenyekiti wa kijiji cha Mbugani Boniface Senegali amesema kilio kikubwa cha wananchi kwa serikali ni kuwajengea kituo cha polisi, kwani wanadai usalama kijijini hapo umekuwa mdogo kutokana na wizi kushamiri vikiwemo vitisho. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Tufuatilie Instagram na Facebook kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mimi pamoja na wenzangu tumeingia huku, tumekutana na taarifa ya wizi wa mifugo. Mifugo yenyewe tumeambiwa minne, ng'ombe wanne yani. Kale katoto kalikokuwa kanachunga kameuawa. Kwa hiyo imetumiza sana, mtoto wa miaka 10. Nawapongeza wale mliofanya kazi, jeshi la polisi, na huku mna sungusungu, mmefanya kazi ya kuhakikisha wale waliofanya huo uhalifu wamekamatwa, kwa sababu ni uhakika waliomuua ni watu wa huku huku, tena pengine aliwatambua na wenyewe wakamtambua. Kwa kuona hii namna gani ishe ni kufanya ukatili kwa kiumbe kile. Kwa hiyo tunatoa pole sana kwa hiyo familia, kwa wazazi wake na ndugu na jamaa wote ambao wamepatwa na tatizo hilo. Na hao waliofanya hivyo basi sheria itachukua mkondo wake, sababu nimeambiwa wote tayari wameshakamatwa.
Ni kweli kabisa kwamba kuna wizi mdogo mdogo ambao unajitokeza katika maeneo yetu, hasa wizi wa ng'ombe, wizi wa udokozi, unaona udokozi mdogo mdogo. Lakini pia nisikitike kwamba jana kulitokea wizi wa ng'ombe 10 ambao waliibiwa na wezi, lakini ng'ombe hao walikuwa wanachungwa na mtoto mdogo wa miaka 14 ambaye alikuwa anachunga maeneo ya mbugani. Na nisikitike kwamba alipatwa dhoruba ya kukamatwa au kukamatwa na wezi ambao walikuwa wanahitaji kuiba ng'ombe, na walifanikiwa kuchukua ng'ombe wanne, na ng'ombe hao wanne wameonekana leo katika maeneo ya Siyonga. Lakini nisikitike tena kusikia kwamba kijana huyu ambaye alikuwa anachunga ng'ombe miaka 14 kuonekana ameuawa. Kwa hiyo ni laani sana sana. Kitendo hicho ambacho kimejitokeza ni kitendo cha kinyama, ni kitendo kibaya, na niwaombe vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya, lakini na kata, lakini taifa, hili swala lichunguzwe kwa umakini, ikiwezekana utafiti wa kina ufanyike, wahusika ambao wamehusika basi sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu ni kitendo ambacho ni kibaya ambacho hakiwezi kuigwa hata mara moja. Lakini pia tutoe wito kwenye serikali yetu ya awamu ya 6, katika kata yetu tuna ujenzi wa kituo cha polisi. Tuombe kabisa kabisa nguvu za kumalizia kituo chetu cha polisi kata ya Kakese basi ifanyike ili tumalize, ili tupate kituo cha polisi katika kata yetu ya Kakese. Kwa kupata kituo cha polisi tutakuwa tumepona, tutakuwa tumeangalau tumepunguza ile adha ya kuwa na udokozi mdogo mdogo na wizi.
Ultimate Estate Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.